Ninajua kila kitu ninachokifanya, kwa nini ninafanya, na nina ushahidi wa kutosha.
Tuweke mipaka baina mimi na wewe.
Kama unafanya hili jambo labda kwa sababu ya kulipiza kisasi, hapo ndo haliwezi kuwa jambo zuri.
Grace, hapo hakuna kisasi. Wewe ndio unafaa kuwa mke wa mwanangu Hans. Jitayarishe.
Bwana, mimi sikupi hiyo pesa.
Ah, sasa nisikize kitu kimoja. Usiponipatia hiyo pesa, jiandae kuwa mke wa pili wa maisha.
Utakaponiona sehemu yoyote ile nikipita, usiniite, usinifuate na wala usiniongeleshe. Tuko sawa sawa?
Maji ya shingo. Mm-hmm. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawa kumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Dokta Mwenda, watoto wana jambo lao.
Sawa, wajieleze.
Wazazi wangu, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa na vile vile kupata baraka zenu. Mimi nadhani niko tayari kabisa na nimejipanga kwenda kuoa sasa. Nahitaji kufunga ndoa.
Ndio, ni jambo la heri, lakini unataka kumuona?
Baba, mbona swali lako ni jepesi sana? Naye kwenda kumuoa ni mchumba wangu ambaye nimemvisha pete, Ana. Yes.
Sawa, vizuri sana, lakini mimi sinishirikishi.
Baba, tafadhali hebu kaa kwanza tuzungumze.
Nimemaliza.
Father, why?
Nimemaliza.
Hivi umeshawasiliana tena baba Zabibu? Unajua shughuli ni kesho?
Sidhani kama itafanyika hivi.
Kwa nini?
Kwa sababu Joy na lazima aje na kuna uwezekano huyu asije hapa.
Huyu Joy naye wakati mwingine huwa hata simuelewi. Haoni haya kuwa ni masuala ya uhai wa mtu, tena sio wa mtu, bali wa mke pamoja na mtoto wake aliye tumboni.
Huwezi kujua anachokipitia huko. Lakini mtu na akili zake timamu na hana anachopitia huko mjini, aache kuja kufanya hili tatizo, kulimaliza hili tatizo hapa.
Kila kitu ni kujipangia tu. Acha kumtetea huyu mwanao.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Hebu mpigie simu.
Bwana, saizi usiku tuenze tukalale.
Mpigie simu bwana.
Halo, bwana, shika.
Dr. Mwenda.
Hivi baba, unachokifanya unadhani ni sawa?
Hivi wewe ni wa kunifundisha mimi kipi kilichokuwa sahihi na kipi kisichokuwa sahihi?
Mzee, sina maana ya kufundisha na nimekuuliza tu.
Mimi ninachosema ni
Hata kama mzee wangu, ila si tumeshakuwa watu wazima. Hansi ana haki ya kuchagua.
Kama mlijua kwamba mna maamuzi yenu, kwangu mlifanya.
Mzee, hatukuja hapa kwa sababu nyingine yoyote.
Hansi alichokifanya ni kuja kukupa taarifa, lakini sio kuomba ridhaa.
Alfred, nyamaza.
Mwacha ongee. Ile sio dubwasha ameleta tufuge humu ndani. Sio hili.
Baba, si jambo jema pia kuendelea kumsema mama mbele yetu. Mimi binafsi nimekuvumilia vya kutosha, lakini nadhani unachokifanya sio sawa. Yaani
Kwani wewe unafikiria unaweza kunifanya nini?
baba, simaanishi kwamba ninaweza kukufanya kitu chochote, lakini ninachokitaka mzee wangu, hebu angalia katika engo nyingine. Haufanyi sawa.
Waiter.
Kama ni kinywaji mimi niko sawa, sio na shida.
Niambie inakuwaje?
Niambie kwanza kuhusiana na biashara. Vipi huko?
Biashara iko poa, ndio maana kwamba faida inapatikana. Nataka tukujua sisi usalama wetu ukoje.
Don, usalama wetu sisi uko vizuri sana. Lakini wasiwasi wangu ni kuhusiana na usalama wangu mimi. Ndio hauko sawa.
Kwa nini?
Nahisi mmoja wetu kati ya vijana wako anatusaliti.
Lakini jua mimi siwezi kusaliti.
Sijamaanisha kwamba unanisaliti. Ila nimesema inawezekana katika wafanyakazi wako au vijana wako yupo mtu anayetusaliti.
Okay. Anyway, tutalijua muda sio mrefu. Haina shida.
Don, mimi leo nimeitwa na polisi. Nimepewa onyo mimi pamoja na Ana. Na kinachonishangaza zaidi ni kujua kwamba Ana anahusika. Hiyo ndio dauti yangu kubwa. Yaani wamejuaje kwamba Ana anahusika na yeye?
Aise. Basi itakuwa ni mtu wa karibu sana ndo anauza hizi dawa.
Sio karibu tu, tena karibu sana.
Haina shida, tutalijua. Usijali Joe. Sasa
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Mimi na huzuni pia kama ulivyokuwa wewe. Lakini huzuni yangu mimi sio kuipinga ndoa au jinsi alivyokuongelesha Alfred. Huzuni yangu ni kwamba kwa nini tunashindwa kuiweka familia pamoja?
Unajua wewe ndio chanzo cha matatizo yote.
Mume wangu, yaani tunazidi kulaumiana au kutafuta suluhu.
Suluhu utafuta na wanao. Mimi hanihusu tena.
Kwa hiyo tutaendeleza hasira hasira kila wakati. Tunazidi kuigubika hii familia kwa chuki na vurugu. Kwa nini lakini?
Ndugu yangu, acha mimi niende.
Hapana. Mimi naomba tuongee kidogo.
Okay.
Basi mimi naomba niwaache. Babe, utanikuta nje.
Sawa.
Ansi, mimi sitaondoka hapa mpaka mzee aweze kutuelewa.
Unajua Kuona haja ya kuendelea kuminyana na kubishana. Kwa hiyo niliamua kukaa kimya pia kumlaani shetani. Unielewa? Kwa sababu tunavyoendelea kujibizana na shetani naye kwake inakuwa kama amefanikiwa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba tumwachie mzee awe ameshinda kwenye hili?
Unajua sometimes busara lazima itumike katika kuitafuta amani. Kwa hiyo nilichokiona mimi, yeye ni mtu mzima, anajitambua, anajua nini anafanya. Akikaa chini akitafakari na akajirudi, ataona ni wapi alikuwa anakosea.
Ila anakera sana mzee.
Ni kweli anakera. Anakera tena sana. Kwa sababu hili swala la mimi kwenda kuoa ni mada ambayo tumeizungumza mara nyingi mno. Hakuna ambacho sichokielewa. Sasa nashangaa leo imekuwaje ghafla nimebadilikia.
So wewe utafanyaje?
Kitu kikubwa ninachokijua kwa mwanaume ni kusimama na misimamo yake. Sijatetereshwa. Mimi nakwenda kumuoa Ana. Na haya ndio maamuzi yangu ya mwisho.
Mama Hans, hivi nizungumze lugha gani uweze kunielewa?
Mume wangu, mimi ninachotaka kwamba uniunge mkono katika kuleta amani ya familia.
Swala la ndoa mimi siwezi kukuunga mkono na sitaki.
Sawa, nimekuelewa. Lakini tunahitaji baraka zako.
Siwezi kuwa mnafiki. Mimi sitaki hata hii ndoa ifanyike.
Lakini una nini? Kwani shida ni nini?
Unajua kwamba nina wasiwasi hata kuhusu Madam Jenny. Alivyoanza tu kunisaliti ndio ilipofikia tulipofikia sasa.
Ni kweli. Lakini usijali, muda sio mrefu tutajua kila kitu.
Don, ukumbuke tuna familia.
Naelewa sana kwamba familia zinatutegemea sana.
Polisi mimi walivyoniita walihitaji mimi ni resign. Kwa maana kwamba nikishajisalimisha ndio watanipatia msamaha, lakini si vinginevyo.
Usije ukajichanganya. Hizo ni mbinu zao tu ili waweze kupata ushahidi wa kila kitu. Wakishajua mtandao mzima, fasi wanakufunga babu, unaishia. Usije ukajichanganya hata siku moja kusema kila kitu. Yeah. Nakumbuka siku ukikamatwa tu ndio itakuwa habari ya Mungu. Baada ya hapo litazuka jingine ya kwako yameshaisha. Kwa kuwa makini baba.
Doni, mimi sifikiri kujisalimisha hata kidogo. Sifikiri hilo.
Ni vizuri.
Sikia, mimi ngoja nikapumzike. Tutawasiliana kesho.
Haya, poa, haina shida. Waiter, hebu niongezee hapo kidogo.
Ana, mimi ninachokuomba, hupaswi kuwa na mawazo namna hiyo.
Ni lazima kwa binadamu kuwa na mawazo, maana hivyo ndo ambavyo akili inafanya kazi.
Akili kufanya kazi ama unawaza yale maneno ambayo mzee Mwenda alikuwa anayaongea?
Ndo hayo hayo, lakini si ndo ambavyo akili inafanya kazi.
Mimi kitu pekee ambacho nakuomba ujaribu kukifanya kwa sasa ni kuendelea kuwa na misimamo, kwa sababu mipango yetu ya harusi, mipango yetu ya sisi kufunga ndoa iko pale pale na haiwezi kusitishwa na mtu yoyote.
Tunaweza kuamua hivyo, lakini je, baraka za wazazi zitakuwepo?
Kitu pekee kikubwa katika maisha, Ana, nikwambie, Mungu pekee. Unanisikia vizuri? Mungu pekee akitoa baraka zake inatosha. Na siku zote Mungu anapendezewa na watu wawili wanaungana kwa pamoja, wakaunganisha familia pamoja na jamii. Haya mengine ni matokeo tu.
Jamani, ili penzi letu limezidi sarakasi.
Yeah, na unapaswa utambue vile vile penzi lisilokuwa na sarakasi halidumu.
Ili Hili limezidi.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Mzee vipi? Hii ni meza yangu na hiki kinywaji changu, mpisheni na mambo yangu hapa.
Doni, nafahamu kuwa hii ni sehemu yako na hii hapa ni meza yako pia.
Nani kakwambia jina langu?
Niko hapa hususan kuzungumza na Don na sio Daniel.
Na pia unajua jina langu halisi, si ndio?
Sio jina tu, bali chochote kinachokuhusu na kifahamu vizuri. By the way, naitwa Richard. Ndio, ni mimi.
Anyway, nishawahi kusikia jina lako.
Vizuri. At least tunajuana. Sasa ninakuomba tutoke wote pole pole, tuende mahali pa faragha tukazungumze kwa kirefu historia ya maisha yako pamoja na Joe. Na imani umenielewa vizuri, na usije ukathubutu kufanya ujinga wowote, itakugharimu sana.
Baba, kitu kimoja ningependa utambue kwamba mimi sitaki kuwa mnafiki kabisa katika hii familia, na tambua kwamba wewe umekuwa ni inspiration yangu kubwa sana katika maisha haya mpaka hapa nilipo, na ningependa kuwa mtu mmoja wapo ambaye angependa kuiendeleza legacy yako mpaka mwisho. Sio, unanielewa vizuri baba? Lakini niwe mwazi tu, tabia zako za hivi karibuni hazinifurahishi hata kidogo.
Kwa hiyo ulikuwa unanipaka mafuta na kunisifu, alafu unatumia mafuta hayo hayo kuniunguza, si ndio?
Baba, hiyo sio kweli. Mimi nimetaka kukwambia tabia zako zinazonikera.
Afande, pamoja na heshima yangu yote kwako, nimetii amri yako bila shuruti. Ina maana haya ndio malipo yake. Nimefanya kitu gani hasa afande? Nimekosea kitu gani hasa afande, cha kuweza kustahili adhabu yote ya kuweza kunilaza na pingu mikononi na kamba miguuni? Kweli afande?
Pole sana.
Pole ya nini sasa?
Ni mambo yote unayoyalalamikia.
Okay, afande, naomba niambie nitakaa hapa kwa muda gani? Na kitu gani hasa kilichonileta hapa? Sio kitu gani?
Hapa nitakuachilia muda si mrefu.
Swala sio kuniachilia, nitakaa mpaka saa ngapi? Nitakaa kwa muda gani? Nataka nijue.
Dakika 5 nyingi.
Nimekosea kitu gani afande? Kosa langu hasa ni nini?
Doni, hapa tumekushikilia kukuonyesha tu maisha utakayoishi endapo hautakubali kubadilika.
Nibadilike kwenye nini? Nimekosea kitu gani hasa? Nibadilike kwenye kitu gani?
Oh. Tambua kwamba tunafahamu mambo yote unayofanya pamoja na John. Fedha, mali na vyote mnavyomiliki. Lakini mimi wala sijali, Na Mungu kuja kusafisha uchafu. Hilo ndilo.
Basi sawa afande, naomba mimi niruhusu niondoke zangu.
Kaa kwa kutulia, usiwe na haraka.
Afande, si ulisema baada ya dakika 5 utaniachia? Ina maana dakika 5 bado hazijaisha? Hebu niachie afande. Hii sio fair. Sio fair kabisa.
Ya kwamba babake sio mtu wa kike. Mimi mnadanganyana sana na yule mama yake.
Ila baba pia naomba tusingepata yule mama kama wewe usingemuoa.
So what?
Baba, mimi ningependa tu kuelewa kwamba mwisho wa siku tuache sisi tuchague yale ambayo tunaona yanatufaa sisi.
Sasa ulikuja kufanya nini?
Nimekuja kukwambia.
Mshaniambia haya. Kwa heri.
Eh?
Bye bye.
Niachie mimi tu.
Wewe je, hujui? Hujui ni mateso kiasi gani umenipatia. Kwa lazima na mimi lazima nilipize, siwezi kumwacha salama hata siku moja.
Vipi kuhusiana na Grace? Maana siku hizi kazi namuona anashinda sana hapa.
Hapa ofisini.
Na mara nyingi anakuwa ofisini kwa babako.
Ah, Natasha amejifungua. Wow. Kajifungua mtoto wa kike. Kwa sasa hivi tuna mjukuu. Hizo ndio habari njema.
Oh. Ni heri mimi ambaye ninanyanyasa watu kuliko wewe ambaye unaua maisha ya watu na familia zao kabisa.
Richard, kwa ushahidi upi wewe unao? Upi?
Hakuna limbwata wala nini, ni mapenzi tu. Mimi na Ana tunapendana.
Uwe na siku njema.
Maji ya shingo. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tuna moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi, usije ukahaba.